Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na kijana Majaliwa, kijana ambaye ni superstar kwa sasa hivi, kijana ambaye ana trend sana, anaongelewa kila kukicha. Kila itoo leo anakuja na tukio jipya. Siku ya jana alionekana, ilikuwa siku ya juzi, alionekana akiwa na madada, anagawa namba, anafanya nini, na watu wakamwambia kwamba maharamia sasa wameingia kazini, wanamtaka kijana kwa kasi sana. Madada kina Mwijaku wanakuambia madada wamemvamia kijana wetu, mwokozi wetu sasa. Kijana ambaye ilitokea tukio yuko tayari kujitoa. Sasa tunafahamu kijana yuko ameshapewa nafasi kwenye nafasi ya jeshi, unaona. Lakini sasa kinachoshangaza ni kwamba sasa hivi anaonekana kwenye viwanja tofauti tofauti. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram. Dogo anaonekana anacheza mziki nini kwa vibe, lakini kwa pembeni ukiangalia pale kuna pombe pale kwenye meza kuna chupa za bia pale za kutosha. Kwa hiyo unaona kabisa kijana huenda naye sasa hivi kidogo anajaribu kumwagilia moyo, anamwagilia moyo, anasema sio shida zake, ana enjoy maisha kabisa. Na kina Juma Lokole anakuambia kwamba kijana sasa hivi amechachuka, amekuwa ni wa moto sana, tofauti na alivyokuwa mwanzoni. Mambo ni moto, muda ni mchache, pesa ipo, hizo milioni milioni laki laki ambazo anapewa, mambo yanakuwa ni burudani kabisa. Hebu tuangalie kwanza video ya Majaliwa akiwa anacheza kidogo hapo akipata burudani. Hapo tuone pia watu wanasema nini hapa kwenye page ya Juma Lokole. Kama unataka kuangalia, unaona Majaliwa yuko pale. Juma Lokole akasema kwamba Majaliwa sio shida zake, kaanza kulila bata sasa, afu akacheka. Majaliwa sio shida zake, kaanza kulila bata sasa. Lakini huyu hapa anasema kwamba sio kosa lake, sio kosa lake maskini. Huyo aliopewa mlinde na muongoze ndo shida. Yaani Majaliwa hana shida kabisa, ila aliyepewa mlinde ndio changamoto kubwa sana. Huyu anasema kwamba hayo mafunzo ataanza lini sasa? Hawakawii kumwambia hana maadili, wakamtema. Yaani kifupi angejiweka mbali na hizi mambo. Okay, kwamba unaweza kushangaa na kwambia wanakutega tu, labda hata unajua mambo ya kijeshi wana mbinu zao. Wanaweza kukutega kweli, of course wakawa kupeleka sehemu za bata nini, alafu mwisho wa siku kuja kuambiwa hauna maadili wewe. Huenda lakini japokuwa sijui. Wasema mnayo asa kwamba mnamfuatilia mtoto wa watu, hamjui kama aliyaona anahitaji apumzike kidogo, aenjoy. Wasema kwamba wacha ale bata kidogo, manusula aliyenusulika baada ya kunusuru manusula wa ndege. Kwamba huyo ni manusula aliyenusulika baada ya kunusuru manusula wa ndege. Wasema jamani, wasimfosi mambo ya kijeshi, usikute anataka kuwa msanii. Kwamba huyu kijana wasimfosi, kwa sababu kumpeleka kule moja kwa moja ni kama vile yani kitu ambacho labda yeye hakuwa kwenye plani yake. Unajua kuna watu wanaweza kumwambia vipi unataka kuwa dokta? Akasema hapana, mimi hiyo kazi siwezi. Unajua vipi unataka kuwa labda hata mtu fulani, labda let's say hata nani, tuchukue hata bwana shamba, akasema mimi siwezi kuwa bwana shamba, hiyo kazi ni ngumu. Kwa hiyo pia na yeye kwa haraka haraka ungemuuliza unataka kuwa mwanajeshi, angesema jeshi mwanangu nasikiaga ni mtiti, siwezi kuwa mwanajeshi. Umeona? Lakini sasa ndio maana hapa anasema kwamba wasimforce moja kwa moja, labda yeye na yeye alikuwa na ndoto zake, labda siku moja mimi ningekuwa na uwezo ningekuwa hata msanii. Umeona? Wanasema kwamba asilogwe aje Arusha. Wanasema mafunzo yanaanza lini, wasije kutengua maamuzi, maana wachelewi hawa. Wanasema naomba kujua hayo mafunzo yanaanza lini. Naona watu wengi sana wanataka kujua haya mafunzo ambayo anakuja kupewa anapewa lini. Wasema mwacheni apoteze mawazo ya kuokoa watu, akienda course ni kazi kazi tu, mwacheni enjoy kijana wetu. Wasema kwamba ehe, mambo yamekuwa ya moto sana, imekuwa ghafla sana. Hata kama ni mimi ningeenjoy kwanza kidogo. Wasema ila wanajeshi wana tabia za ajabu, Washamharibu maskini wa Mungu, kijana wa watu. Wasema maskini ameshakwisha jamani, Majaliwa wetu. Wasema mwache mpaka aje atiliwe sumu kwenye kinywaji ndo akili yake itamkaa sawa. Wasema Mungu wangu, atabakisha hata 3,000 kweli eh? Asema kijana aokolewe jamani mapema. Asema asitumie zote abakishe hata 3,000. Wasema kwamba kweli hapa hela, pata hela tujue tabia zako. Dogo amepata pesa, tabia yake inaanza kuonekana ni wa aina gani. Wanasema kwamba wanaanza kumharibu mtoto wa watu. Anasema milioni zinaisha shwa muda sio mrefu. Majaliwa alipofika Dar es Salaam mambo yalibadilika sana. Wanasema Majaliwa akaonja nini sio kwa kuchachuka huko jamani. Du, aisee, jeshi ni hatari. Wanasema maarufu TZ ni kugusa tu. Dogo ameshakuwa star sasa hivi, anafuatiliwa na kila mtu. Yaani dogo ana bahati ya mtende jamani, kota jangwani. Wasikombe inaitwa kazi na dawa, mwacheni enjoy bia tamu ya kwake Marioo. Huyu anasema kwamba mapenzi na pombe vitakuja vimtawale huyu kijana. Inaonekana kabisa ni vitu ambavyo viko kichwani mwake, yani anapenda sana ya mambo, inaonekana kijana. Ila anyway, sisi tusiwe wasemaji wa familia yake na maisha yake kiujumla, yeye ndo anajua. Tumwache afanye anachojisikia kufanya. Huyu anasema kwamba mwacheni amwagilie moyo bana, kwani shingapi? Mwacheni amwagilie moyo. Wanasema kwamba sio yeye jamani. Wanasema kwamba I say mbona mapema sana jamani, huyu kijana atatulia tu, lakini mtu mwache, kwa sababu bado ana utoto mwingi, pia ana utoto mwingi ambao anamsumbua. Anasema safi kwa raha mzee, he, mapema yote hii jamani. Anasema maarufu TZ ni dakika zilo tu, mwe mnaweka na namba yake basi jamani kwa chini. Hizo pesa wanazitumia watu wengine na sisi tuna moyo wa kutumia pesa. Hawa ni madada wanakwambia wawekewe namba za Majaliwa kwa sababu pia na wao wanatamani kutumia hizo pesa za Majaliwa. Mjitahidi mkiwa mnaandika mnamposti basi mnaweka na namba zake, wadada wachukue namba. Wasika kweli kapata hela, kweli pata hela tujue tabia yako. Kijana kawa moto sana sasa hivi, kijana kawa moto mno. Lakini yote kwa yote tunasema kwamba ni yeye, tusimpangie maisha yake jamani, tusimpangie maisha yake, kila mtu na maisha yake bwana. Mimi sio mwongeaji sana. Hiyo ilikuwa ni video ya Majaliwa akiwa anakula bata, akiwa ana enjoy, watu wakwambia anakula bata na wanajeshi wenzake. Unajua zile. Kwa hiyo weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, unaigusa mara moja, hapo unakuwa umeturn on notification. Sisi tunapokuwa tunapopostia unakuwa ni mtu wa kwanza kila kukicha kupata update zetu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Tokeri, kazi yangu mimi kukusogezea taarifa zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Chao.